Tunafahamu ya kuwa H.BABA na Harmonize wawili hawa walikuwa na ukaribu wa pamoja, walikuwa wanatembea pamoja, lakini pia walishawahi kushiriki katika wimbo wa pamoja, lakini katika wimbo huo pia walimshirikisha Awilo Longomba. Sasa H.BABA bwana ameibuka na kudai ya kuwa anadai pesa alizoshiriki katika wimbo huo wa Attitude, na wimbo huo ni wa Harmonize, lakini Harmonize alimshirikisha pia Awilo Longomba. Sasa H.BABA yeye anadai malipo ya huo wimbo ambao alishirikishwa na Harmonize. Wacha nisongee sana nikusogezee uweze kumsikia yeye H.BABA akiongea ni jinsi gani anadai pesa hizo ambazo alishiriki katika wimbo huo wa Attitude.
H Baba mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza Onene na Lenso Kumagege. H Baba. Eh bana, nataka nikukumbushe tu mdogo wangu. Usitumie nguvu kubwa sana kuchukua watu, sijui aende studio, sijui aimbe wimbo, sijui anitukane, haitakusaidia kitu chochote. Wala usimuite huyo ndugu yako mwenye funza miguuni eti anidisi mimi anizungumzie vibaya, haisaidii. Alafu usihamishe tatizo langu mimi kulihamishia kwa huyo mtoka funza kwenye miguu. Ndugu, hii ni issue ya mimi na wewe. Wimbo wa Attitude tulifanya mimi na wewe, ukuimba na mtoka funza ndugu yangu. Tuliimba mimi na wewe wimbo na kuna ahadi ambazo ulizitoa kuhusiana na kazi yetu kubwa ambayo tumefanya mimi na wewe. Sasa leo nakuomba haki yangu, unatuma watu waimbe wimbo ili wanitukane mimi, inakusaidia nini mdogo wangu? Usitaki tuongee mambo ya ndani mdogo wangu. Na kuomba mdogo wangu, nilipe tu fedha zangu, usinidhurumu mdogo wangu.
H ba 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 ba.
H Baba mtoto Mwanza, Mr. Mwanza. E bana, mdogo wangu, nimesikia wimbo bwana, nimesikia wimbo umemwita mwana hip hop, mkakaa kikao mchana H Baba. Sasa mdogo wangu, mimi nadai haki yangu. Una nchana kupitia wimbo, unatumia watu wanichane, haitakusaidia kitu mdogo wangu. Dawa ya deni ni kulipa. Mimi ninakuheshimu. Nimefanya kazi kubwa ya wimbo mkubwa, tumefanya vyema mimi na wewe, wimbo wa Attitude. Nilipe tu fedha zangu mdogo wangu, nilipe tu, yani kwa nia njema, hakuna kelele wala nini. Nalinda heshima yako, nalinda sanaa yako, ila linda jina langu pia na ulinde heshima yangu. Linda sanaa yako, linda sanaa yangu pia, afu linda jina langu, linda na heshima.
E bwana, hii ni Msasa Media. Hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Ili story hii itakapokuwa na mwendelezo basi tutakuletea hapa tujue je, H.BABA ni kiasi gani ambacho anadai, lakini pia tunaweza tukampigia simu au tukamtafuta ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini pia tutaangalia upande wa pili wa msanii huyu Harmonize, kama kuna jambo lolote anaweza kaliongea. Baada ya hapa basi tutakujuza. Hivyo ukiwa umesubscribe utakuwa wa kwanza kupata habari hiyo. YouTube yetu tunapatikana kama Msasa Media. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.